Hivi umeshawahi kupitia changamoto mpaka ukajikuta upendi tena? Ndio issue ambayo imemkuta kijana wetu kwenye hii movie. Endelea kufuatilia ujue, yani jamaa hataki tena kupenda. Mwanzo kabisa mwa movie yetu tunamwona jamaa yuko kwenye ofisi hivi anaongea na bosi. Jina la huyo bosi anaitwa Mr. Crum. Bosi anasikika akimwambia kuwa anafurahi sana kwa kufika kwake ofisini hapo siku hiyo. Crum anamjibu kuwa anashukuru sana kwa bosi, amefurahi kuwa amefika hapo ofisini, maana aliyepaswa kuja hapo alipaswa awe ni baba yake. Ameshindwa kufika hapo kwa sababu yupo nje ya Nigeria na ameshindwa kabisa kurejea Nigeria kwa wakati. Bosi anamtoa shaka Mr. Crum na kumwambia kuwa uwepo wake unatosha kabisa, maana anamwakilisha vyema sana baba yake. Mlango wa ofisi unafunguliwa na anaingia humo ofisini mwanadada mmoja hivi ni mrembo ambaye jina lake anaitwa Gene Vivi au unaweza kumuita Gene. Anamtazama huyo Gene na Gene anamtazama jamaa. Wote wanaonekana wakishangaana kuonana hapo, kama walishawahi kuonana sehemu hivi. Basi bana, bosi anamwambia Crum, Mr. Crum, huyu binti ndio mkuu wa kitengo cha utafiti, yani head research, anaitwa Gene Vivi Odu au unaweza kumuita Gene. Wote walionekana kabisa kuwa kwenye dimbi la kushangaana. Sini hii inakata, tunaona kama movie yetu inaturudisha nyuma kidogo, kuona matukio yaliyotokea hapo kabla hawa Gene na Crum kukutana ofisini hapo. Kwenye sini hii tunamuona Gene yuko na rafiki yake aitwayo Karisa. Karisa anaonekana pia kuongea na jamaa fulani kwenye simu na anafurahi kwa kweli kweli, huku akisema kwamba jamani Timos, hiyo sauti yako ni tamu sana kama asali, ni nzuri kweli, iko sex na romantic. Gene anamtazama tu Clarissa anavyojifaragusa faragusa pale kitandani kama kambale. Mara anamsikia akisema, Watimi, jamani unarudi Nigeria? Kwa nini ukuniambia kwamba unajua kabisa sipendi surprise? Jamani ungesema mapema ili nijipange kwa mapokezi. Anyway, bado nafurahi kuwa unarudi. Basi tukutane Jumamosi. What Jumamosi? Uwezi? Oh jamani, tutapanga. Okay. Tunamwona Clam yupo na rafiki yake Sebleni, pia rafiki zake wanaongea kitu fulani hivi, anamwambia kwamba wanamsifia kwa kweli. Clam anaonekana kwamba yuko busy sana na mambo yake. Marafiki zake wanamuuliza, umejipanga vipi na birthday yako ambayo iko karibuni inakuja? Clam anajibu, sijajipanga kwa lolote lile pale. Wenzake wanashangaa sana, wanamwambia kuwa unatimiza miaka 35, kwamba lazima uwe na plani ya kusherehekea hiyo siku. Clam anasisitiza hakupanga chochote kile. Basi wenzake wanamwambia, basi sisi bwana, tulikuwa tumekufanyia kaplani kwa ajili ya hiyo birthday yako. Akawauliza plani gani hiyo? Wakamwambia kwamba kuwa wamempangia brain date, yani mtoko ambao pia wanakutana na yani mtoko ambao wanakutana na mwanamke ambaye hajuani naye na kujaribu pia kuona kama atapendezwa naye, na wakaanza kujenga urafiki na hatimaye pia mahusiano. Clam aliwashangaa sana kuambia, yani umri wangu huu kwa kweli ni wa kutaka kudate na mwanamke ambaye simjui. Anawagomea rafiki zake na kuambia kwamba hiyo brain date yao hataki. Bana, rafiki zake wanamwambia kwamba ila wewe inaonekana kama huja move on toka kwa yule Keti, yani hautaki kabisa kukutana na wasichana wapya sababu ya kuachana na Keti. Klamu anainuka na kuelekea chumbani kwake. Rafiki zake pia wananongonezana kuwa jamaa anaogopa sana mademu balaa. Klamu anawasikia na anashindwa hata kuvumilia, anawageukia na kujitetea. Hapana, mimi siogopi mademu wala wanawake bana, siogope kabisa, ni kwamba tu sijisikii kuwa kwenye kudate na mwanamke yoyote kwa sasa hivi. Okay, wenzake wanamwambia kwamba tumelipia gharama zote la reception ya meza, chakula, vinywaji kwa ajili ya date hiyo. Usipoenda itakuwa kama umepoteza pesa bure. Clam wanawajibu tena kuwaagiza kutoa hizo gharama kwa hiyo mlizoandaa. So reception na chakula na vinywaji, kama mmepoteza pesa basi mnataka wenyewe. Rafiki yake mmoja akamwambia kuwa itabidi tu uende kwa brain date tulioandaa sisi, maana la sivyo tutampigia dada yako Amanda ili akuunganishe na mademu ambao anataka kukuunganisha nao, na unajua kabisa huwezi kukumkatalia dada yako akiamua lake. Clam anawatazama na kulalama sana, da, nyinyi marafiki zangu wa aina gani bana? Yaani mnataka kufanya sina haki ya kujiamlia mimi mambo hadi mnataka pia kumuhusisha da Amanda. Clam anapandisha ngazi na kuelekea chumbani kwake. Nyuma wenzake wanacheka sana na kusema kuwa Clam anamuogopa sana huyo dada yake anaitwa Amanda. Tunamwona Clarissa anamuomba Geni kuwa nguvu zote aende kwenye deti alionayo na jamaa fulani ambaye hamjui. Kumbe bwana Clarissa ni mtumiaji wa app fulani hivi ya kutafuta girlfriend na boyfriend. Kwenye app hiyo Alipangana na watu wawili kukutana nao. Mmoja ndio yule Timos ambaye Timos alikuwa akiongea naye awali, ila sasa kwa kuwa Timos anarudi mapema inakuwa imevurugika na imeingiliana na date yake na mtu mwingine. Hivyo Clarissa anamuomba Geni kwamba aende kwenye deti na huyo mtu kwa namna yoyote ile pale, anataka akaonane na Timos wake ambaye ametoka nje ya nchi. Geni anagoma, hataki kabisa kwenda kwenye deti yoyote ile pale. Clarissa anamng'ang'aniza aende kwa, anadai kwamba kwenye app atumiayo kama mtu amepangana kukutana naye na mtu akicancel basi hiyo hapo ina block kabisa, maana anaonekana ni mdanganyifu. Clarissa amlazimisha rafiki yake hadi anamwambia kwamba yani unaenda tu unakula, unakunywa, unaenjoy, hauna hata haja ya kubadilishana naye namba tena, pengine baada ya hapo hautokutana naye huyo mtu tena kwenye maisha yako. Sikia kama vipi nakupa naira 100,000 hivi na 50,000, ukiwa unaenda 50,000, ukiwa unarudi 50,000. Geni haamini kabisa, anamuuliza rafiki yake mara mbili mbili kama ni kweli yuko tayari kutoka na hela hiyo ili tu amsaidie kwenda kwenye deti kwa niaba ya kwake. Clarissa anamjibu ndio, yeye yuko tayari. Geni anaona ni kweli rafiki yake yuko serious sana na huko kutaka yeye aende kwenye hiyo deti, basi anaamua kukubali na anamwambia kuwa hakuna haja ya kupewa hiyo naira 100,000. Clarissa anafurahi sana kwa kweli, maana anaenda kwenye deti yake na Timos huku mambo hayaharibiki kwenye app yake, sababu Geni anaenda kwenye deti kwa niaba yake. Basi tunaona ni siku ya birthday ya Clam na jamaa yuko na dada yake aitwaye Amanda. Amanda anaongea na mama yao kwenye simu akimueleza kuwa Clam hataki sherehe yoyote ile pale kwa ajili ya birthday yake. Mama Clam anasema kwamba hataki sherehe kwenye birthday yake, ila nimemwita Amara, yule binti wa rafiki yako Auntie Amaka atakuja. Clam anakuwa amesikia maongezi yote ya dada yake na anaonekana kama anajiandaa na kusepa. Dada yake anamuuliza kama ana safari. Ndio, rafiki zangu wameniandalia bring date. Hakuwa na haja huyo Amara kuja hapa. Kwanza Clam anaonekana kwamba hamuelewage sana aina ya wanawake ambao dada yake anajaribu kumconnect nao. Amanda kusikia bring date kidogo anafurahi sana. Yani Amanda anachotaka ni kuona kwamba mdogo wake anakuwa busy sana na mambo ya kudeti, hataki kumuona yuko single. Tunamwona Clam kafika sehemu ya kukutana na huyo binti kufanya naye bring date, ila bado huyo binti hajafika. Mara simu yake inaita, anapokea ni rafiki yake na anamuuliza, oi oi oi, vipi bring date inaendeleaje huko bro? Clam anajibu kwamba kusema za kweli sijui kama inaendeleaje, maana nitajuaje sasa huyo mtu mwenyewe wa kukutana naye hadi sasa hajafika, na unanijua mimi huwa sipendagi kabisa mambo ya kuchelewa na kusubiri watu uchelewa chelewaje, huwa inanikata kinoma. Rafiki yake anamwambia vumilia, subiria kidogo bana, atafika tu. Clam anajibu kwamba akichelewa zaidi mimi nasepa. Simu inakata. Maana tunamuona Geni anafika, kumbe ndio bring date wake mwenyewe jioni hiyo, hata hawajasalimiana vizuri tu, Clam anaanza kumtupia madongo. Oya, yani nimekaa hapa na kusubiria muda wote huu haufiki kwa wakati, kwa nini haujali muda wa watu? Hapo nikikuuliza kwa nini umechelewa, utasema traffic jam njiani ilikuwa kubwa sana. Hiyo yani ndio sababu yenu watu wa Lagos kulalama kuchelewa kisa foleni. Acheni haya mambo ya kuchelewa chelewa, nendeni na muda bana. Geni anamtazama Clam na anaona kama haiwezekani kumvumilia maneno yake yote, ameanza kumchana. Wewe unajiongelesha ongelesha tu kama mtoto mdogo. Nimechelewa kama dakika 16 hivi ama 7 tu hivi, na kuomba msamaha kwa kuchelewa. Hayo maneno yote unayatoa wapi? Clam anaonekana kama kukaa kimya sana. Geni anadhani Clam akatulia ili walau aanze upya kuongea kwa ustaarabu, basi naye akakaa kwenye kiti, maisha mengine yaendelee. Geni anaanza kumuuliza Clam ambaye anaonekana pia kujali simu yake kuliko uwepo wake hapo, na anaonekana kwamba kuwa na shida yoyote ya kuongea naye. Hivi hutaki hata tujuane, tuanze kusalimiana upya kisha kutambulishana? Clam anajibu kwa dharau sana, hakuna haja, mimi niko hapa kupitisha tu muda ili masaa yaende. Unaweza kukaa hapo ukanywa ukala, mimi kwanza sina shida na madem kama nyie. Geni anaona kama jamaa anahitaji kunyooshwa, basi anaamua kumtolea uvivu. Hivi wewe unajiona ni bonge la keki eh? Sikia wewe, mimi sio lolote sio chochote. Unadharau sana wewe kaka. Yaani watu kama nyie mnastahili kuishi lonely, yani wapweke. Hayo ndio utaenda kuyapata kwenye maisha yako kwa jeuri yako. Geni ana sepa zake na Clam anaonekana kuingiwa na mno na maneno makali, Anayomtamkia Geni, yani amemwingia sana bro. Sasa tunamuona Geni anarudi kwake huku akiongea na Clarissa kwenye simu. Yani huyu jamaa niliyokutana naye ni mwenye jeuri sana, anajiona keki sana, anaongea na mimi kama vile mimi ni mtoto mdogo sana. Hakuwahi kunipa nafasi hata ya kuongea naye, hakutaka hata kujua sababu ya mimi kuchelewa. Alikuwa akinisema tu wakati nimechelewa kwa sababu gari yangu ilipata hitilafu kidogo, hivyo ikabidi niende kwa kutumia taxi. Naye Clam yuko kwenye gari, anaonekana pia anaongea na marafiki zake kupitia simu, anawauliza hivi, mmemwokotea wapi huyu mwanamke nilikuwa naye kwenye hii date, bring date? Sijawahi yani kuona mwanamke mwenye kiburi na mdomo mchafu kama huyu. Ni mwanamke wa ovyo kiukweli. Mara mia niende date na mademu ambao wananiunganishwa nao Amanda kuliko huyu aliyekuwa naye kwenye bring date siku ya leo. Naombeni sana msiniandalie tena bring date nyingine tena kwa ajili yangu aisee. Alafu msicheke, hii sio suala la kucheka, ilipo serious sana aisee. Sasa tunarudisha kwenye ile sini ya mwanzo baada ya kuona yaliyotokea kati ya Clam na Genevieve. Sasa tunarudishwa kwenye ile sini ya mwanzo ofisini hapo ambapo Clam yupo na mzee fulani hivi bosi, na amekwenda hapo kumwakilisha baba yake ambaye yuko nje ya Nigeria. E bana, bosi si alimtambulisha Gene pale kwa Mr. Clam akimwambia kama Mr. Clam huyu anaitwa Miss Genevieve Odu, ni mkuu wa kitengo cha research kwenye kampuni yetu. Haamini, anaanza kuwaka sana. Bwana Obus, hivi ni kweli unataka nifanye investment kwenye kampuni yenu wakati mmeajiri watu wasio na heshima kama huyu Genevieve? Hivi unatarajia kabisa nifanye kazi na wewe Bwana Obus wakati huyu mwanamke anafanya kazi ofisi? Sikia bwana, mimi naona kama sitaweza kufanya kazi na wewe. Anainuka na kutoka ofisini humo kwa hasira sana, akiwaacha Gene kanywea kama kaloa hivi akiwa na bosi wake Mr. Obus. Mr. Obus naye anaganda kama sanamu akiwa haamini kilichotokea. Yani Gene kasababisha investor wake kukasirika na kuamua kutoinvesti kwenye kampuni yake. Gene alikuwa kwenye bonge moja la msala ofisini humo. Mr. Obusu alimwakia hivi, unajua imechukua muda gani kuijenga hii kampuni? Hivi unajua nimetumia nguvu gani kumtafuta Mr. Cram na baba yake ili waje hapa kuinvesti? Ona sasa umeniharibia kila kitu. Gene alijitetea sana, bosi samahani sana, nilipokutana na Mr. Cram na kugombana naye sikujua kama atakuwa ni investor. Kwa hasira Obusu anamjibiza, unapaswa uishi kwa heshima sana nje ya ofisi. Geni, we ni kioo na taswira ya kampuni. Geni anatetemeka na kujitetea, bosi, nitatatua tatizo hili, nitatafuta suluhu ya swala hili. Mr. Obusu anamwambia, yani fanye hivyo, ufanye hivyo, vinginevyo Geni ujijue kuwa umepoteza kazi. Sasa nikifumba macho nataka nikiwa nimefumbua huo umetoka kwenye ofisi yangu hapa, haupo kabisa. Geni anamsimulia Clarissa kilichotokea ofisini hapo. Clarissa anamwambia Geni kuwa inabidi tu amtafute huyo Cram na amuombe msamaha. Geni anamjibu kuwa hana pa kuanzia, maana hana hata namba ya Cram na hajui anapoishi na anapofanya kazi. Clarissa anamwambia kuwa wajaribu kumtafuta kwenye Instagram, huenda anaweza akamtambua maeneo anayopendelea kutembelea. Geni akamtafuta huko kwenye Instagram. Tunamwona kuwa Geni anamtafuta Mr. Cram maeneo anayotembea na anakutana naye. Cram anashangaa sana kumuona Geni kumtafuta hadi kwenye maeneo yake, anamuuliza wewe umefuata nini hapa? Geni anaanza kuomba msamaha akimwambia kuwa yale aliyotokea kwenye deti sio tabia zake kabisa, kwamba yeye ni binti ni mpole sana, ana mdomo mchafu, kwamba yeye ni mstaarabu sana, na kumwomba asikansel kufanya investment kwenye kampuni ya Bwana Obusu. Mr. Cram, samahani sana kwa aliyotokea, tafadhali usiairishe kufanya kazi na kampuni ya Mr. Obus, tafadhali sana na kuomba. Cram anamjibu kwa majivuno sana kwa hiyo umekuja kumwombea msamaha kwa sababu umeona kwamba nina kitu cha muhimu sana kwako na bosi wako eh? Ningekuwa tu jamaa fulani hivi holela holela, usingeomba msamaha. Geni analalama, tafadhali Mr. Cram, nipo tayari kufanya chochote kile, usiazibu kampuni ya Bwana Obus kwa kosa langu mimi. Cram anasimama na kumuuliza, utafanya chochote, utafanya nini wewe? Clam anaondoka mahala hapo na kuacha Geni yupo hapo. Tunamwona Geni kamtafuta tena Clam leo hii, anaonekana kwamba anamsubiria nje ya pabu. Tunamwona Clam yupo na marafiki zake, ambapo rafiki zake wanaenda moja kwa moja kwenye gari ya Clam na kuingia. Geni anapomwona Clam anamtafuta na kuanza kuongea naye. Bwana Clam, samahani sana kwa kutokea ila niko nahitaji sana msaada wako wa kibarua changu kinaota nyasi kwa Bwana Obus. Tafadhali sana rejea kufanya naye ile dili na kuinvesti Na kuomba sana. Safari hii Klamu anaonekana aongei sana, anamuacha Geni hapo na anaingia kwenye gari yake na kuanza kuondoka. Ndani ya gari rafiki zake anamuuliza, yule demu ni demu wa nani? Klamu anashangaa sana, ina maana nyie hamjui sana yule? Wanamjibu hapana, hatumjui. Klamu anawauliza tena, hamumjui kivipi? Yule sio ndo yule mwanamke niliyekutana naye pindi pale kwenye Bring Date? Rafiki zake wanashangaa sana, wanasema hapana bana, kwamba kama alikutana na mwanamke yule kwenye Bring Date basi sio yule mwanamke. Yule mwanamke ni muongo sana, maana kwenye app ya kutafuta girlfriend picha alizoweka mbona kama hazikuwa ni tofauti sana na tunavyomuona pale. Anaamua kugeuza gari na kurudi pale alipomwacha yule Geni ili amuoji zaidi, ila alipofika pale alikuta Geni tayari ameshaondoka na hayupo hapo. Tunamwona Gen anamsimulia Clarissa jinsi ambavyo Klamu hataki kabisa kumsamehe. Clarissa anahuzunika sana na kumwomba Geni msamaha, maana yeye ndiyo chanzo cha kufanya aende kwenye deti ya Klam, kupelekea kuharibika kwa kila kitu. Geni anamwambia kwamba rafiki yake kuwa huo sio muda wa kujilaumu sana, kuwa tatizo lishatokea, hivyo itafute tu suluhu, maana hata Obus alikuwa kamtumia tena message ya kumwambia kuwa asipomrudisha Mr. Crum kama investor kwenye kampuni basi ajijue kazi yake ndio imeshaondoka na maji mazima yani. Geni anamwambia Clarissa kuwa hadi hapo mambo yalipofikia ni bora tu aanze kutafuta kazi mara pengine. Clarissa anamwambia no, huwezi kukata tamaa hivyo, unaipenda sana kazi yako na umefight sana kwa muda mrefu sana. Clarissa anamwambia Geni kuwa kama vipi akienda tena kuomba msamaha kwa mara nyingine kwa bwana Clam, yeye pia wataongozana naye ili kumwelezea situation nzima ilivyokuwa. Huenda bwana Clam akashawishika kuwasikiliza. Mara message inaingia kwenye simu ya Geni, inaonekana kutoka kwa Mr. Clam ikisema kuwa anataka waonane naye Geni tena nyumbani kwake, na ameweka na address kabisa nyumbani kwake kwa message hiyo. Geni na Clarissa wanashangaa sana kwa nini ghafla hivyo Clam atake kukutana naye tena kwenye tena kwake. Clarissa anaona kama mambo yameisha, ila Geni anasema kwamba hana namna nyingine tena zaidi ya kukubali wito huo kwenda kwa Mr. Cram. Geni anafika kwa Mr. Cram na Mr. Cram anamwambia Geni kuwa hakumuita hapo kwake ni kwa sababu tu anataka kuhoji maswali. Geni anamuuliza maswali gani? Cram anasema kwamba kuwa amegundua kuwa picha zilizokuwepo kwenye mtandao sio za Geni, na Geni anamsimulia Cram kila kitu kuwa ni kweli rafiki yake aitwaye Clarissa ni hasa alipaswa kuwa ni bring date wake kwa siku hiyo, na kwamba alienda yeye kwenye bring date kwa sababu Clarissa alimwomba aende kwa niaba yake. Wakati anaongea, mara mlango uligongwa. Clam alipofungua aliingia dada yake Amanda. Clam alishangaa sana kutegemea dada yake. Dada yake anamwambia kwamba angekuwa anapokea simu zake angejua kuwa anakuja hapo. Amanda anapoingia anashangazwa sana na uzuri wa Geni, anasalimiana naye na anamsifia sana Geni kwa uzuri wake. Anamnyanyua dada yake na kupandisha naye hadi juu ya gorofani ili aongee naye na kumwacha Geni hapo peke yake sebleni. Wakiwa juu, Klamu anaanza kusema dada yake, hivi mbona kama unapenda mambo ya kuniaibisha aibisha? Nimesikia unatangaza kila kona kuwa unanitafutia mchumba wa kuoa. Dada yake anajibu kwa ukali, kama ilivyo kwa watu wengine, sikia Klam, usione kwa sababu unachangamana tu na watu wengine basi na wewe ni kama watu wengine. Hapana, wewe Klam wewe ni place, mtoto wa chifu. Yani Klam unatarajiwa pia uwe na mke na mtoto. Ujifikirie wewe kwenye maamuzi yako, fikiria na jukumu lako. Kumbe bwana Klam ni mtoto wa chifu na prince, ndio tunakuwa tunafahamu hilo kwa mara ya kwanza. Klam anajibu, sikia, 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 unafahamu fika nilishawahi kuoa ila nikajikuta kama nimeangukia kwenye mwanamke Gaddafi. Alikuja kuniacha kwa ajili ya jamaa wengine. Nahitaji muda zaidi ili kichwa changu kitulie kabla sijakurupuka pia kuoa au kuwa na mke mwingine. Dada yake anamjibu tena kwa ukali zaidi, ni ujinga kusimamisha maisha yako kisa tu uliwahi kusalitiwa na mkeo wa mwanzo. Hatuna muda, una miaka 35, baba yetu ni mzee wa afya, sio? Baba yetu ni mzee na afya yake sio nzuri sana. Ukifanya mchezo, baraza la wazee wanaweza kukuruka na kuamua pia usirisi Uchifu kwa sababu hauna mtoto, na watachagua mmoja wa binamu zetu ambao pia tayari wana watoto ndio warisi kiti hicho. Kama anaona dada yake anawaka sana, anaamua kumzima pia, anamuuliza hivi, nikikwambia kuwa tayari nina mwanamke ambaye nataka kumuoa utanielewa na kuniacha nifanye maamuzi yangu binafsi na kuacha kunitafutia hao huyo mchumba? Dada yake anacheka na kusema, Clam, una mahusiano na mwanamke gani? Mtu hata haujaribu hata kutafuta huyo mchumba. Clam anaamua kumthibitishia dada yake kuwa ana mchumba na hataki kutafutiwa mwanamke yote. Basi anamshusha dada yake chini hadi sebleni ambako Geni alikuwa amebaki peke yake, na wanapofika Clam anaweka mkono kwa Geni kama kwamba ni mpenzi wake, na kisha anamwambia dada yake pia, dada, akutana na mpenzi wa maisha yangu anaitwa Geni Vivi, Geni kwa kifupi. Geni anakuwa anashangaa sana, ila anajitahidi kuficha kushangaa huko mbele ya Amanda na anajifanya kuwa kweli yeye ndiye mpenzi wa Clam. Geni anamsalimia tena Amanda, hello, mimi ndiye Geni mpenzi wa maisha yake. Amanda anaonekana kwamba anafurahi sana, maana tayari alikuwa anamkubali mrembo huyo na muonekano wake wa gig. Basi kuanzia hapo ndio tunaona Geni kamsimulia Clarissa aliyotokea. Clarissa haamini. Ana pretend girlfriend, yani kwamba anajiigiza kuwa wewe ni girlfriend wake. Sasa kwa nini usifanye ikawa tu kweli jamani? Geni anajibu, no, siwezi kudeti na yule jamaa, kwa kweli ni bora niwe tu pretend girlfriend wake. Clarissa anaonekana pia kutaka kujua zaidi, maana anaamini haikuwa rahisi kwa Geni kukubali tu. Geni anaanza kumsimulia. Basi Gen alianza kumsimulia, tunaonyeshwa flashback ya Gen na Clam wakiongea kwenye gari, kuwa baada ya kuongea na Amanda, yeye na Clam walizungumza kirefu zaidi kwenye gari. Kwanza Gen alitaka jamaa muombe msamaha kwa jinsi alivyosema. Alikuwa mzito sana kuomba msamaha, ilibidi tu aombe msamaha sababu alikuwa ndio na shida ya kufanya Geni au pretend girlfriend wake, yani au pretend girlfriend. Okay, Geni alimsimulia zaidi na baada ya hapo alimtaka pia arejee kufanya uwekezaji kwenye kampuni ya Bwana Obus ili apate tena ajira yake. Clam akaahidi sio tu atarudisha uwekezaji kwenye kampuni ya Obus, ila pia Gen atarudi kazini na tena atapandishwa mshahara. Anahamaki kusikia atapandishwa mshahara, anasema wewe sio bosi wangu bana, hilo la kupandishwa mshahara liko nje ya uwezo wako. Clam alijibu kwa kujiamini sana, nitainvest na nitakuwa bosi wa bosi wako. Geni anaona kama imeisha hiyo kweli, mshahara wake ukapanda. Geni anaonekana bado anataka kumkomoa Clam zaidi. Anajiuliza, hivi ni kweli ni hayo tu unafanya ndio niwe pretend girlfriend wako? Kusikia hayo anasema kwamba basi nitakulipa pesa zaidi. Geni kusikia hivyo anajifanya kuwa hana shida na pesa zake, anajibu, unasema nini wewe? Basi Geni anakuwa akimsimulia hayo yote kwa Clarissa, na Clarissa anaonekana kuwa ana tabasamu zito sana usoni na kuwa mwenye dimbwi zito la mawazoni mwake, akiwa ana imagine maongezi ya Clam na Geni. Geni anamshtua, anamuuliza romantic iko wapi? Clarissa anajibu iko romantic jamani, yani sio kama mimi na yule jamaa anaitwa Timos, mshenzi yule. Nimegundua na watoto kama milioni hivi na kwa mama tofauti. Yani hata huko Ulaya alikokuwepo nahisi kama ana wanawake kibao wa kuwarubuni. Tunamwona Clam yuko na Geni katika ofisi ya mzee Obus na anasaini ile deal kuinvest kwenye kampuni ya mzee huyo, na pia Geni anaonekana pia kuwa mwenye furaha sana kwa bosi wake amepata alichokuwa anakitaka na kwamba na yeye pia amepata tena kazi yake. Basi tunamwona Geni yuko kwa Clam na wanatumia muda wao kufahamiana vizuri, ambapo Clam anasema yeye ni mtoto wa kiume pekee, mtoto wa pekee kwenye familia ya watoto wanne, na kwamba yeye na ana degree tatu ambazo pia masters mbili kutoka MIT na Oxford. Anamweleza vitu vingi sana na shangazo sana kuwa Gen anajiamini, anakumbuka vyote. Alimsisitiza kuwa familia yao huwa wanapenda deep mahusiano, hivyo anahitaji walau kuandika baadhi ya mambo ili asahau. Gen anamjibu kuwa yawezekana pia sio degree tu na masters mbili toka MIT na Oxford, ila ninajiamini kuwa nina kumbukumbu nzuri sana. Clam anamjaribu, haya nitajie jina la ukoo wa mama yangu. Geni anasema kwamba swali gani hilo rahisi hivyo? Clam anasisitiza alijibu. Geni anajibu kwa usahihi kweli, anaona kuwa Geni ana kumbukumbu nzuri sana. Tunamuona Geni na Clam anamchukua Gen kwenda kwenye shopping, wanafurahia sana maisha kama kwamba ni girlfriend wake kweli, kumbe ni pretender girlfriend tu. Tunamwona Clam anampa Geni ufunguo ya nyumba yake. Geni anakuwa surprise sana, anakosa hata neno la kuongea, anamuuliza hivi, huoni kuwa labda huenda Unaenda mbali sana kunipafungua nyumba yako. Clam anamuuliza kwani wewe mwizi? Geni anajibu hapana, ila mimi ni pretend girlfriend wako tu, huoni kama umefika mbali na kunipa fungua nyumba yako? Clam anajibu hapana, naona ni sahihi tu wewe ukiwa unafungua nyumbani kwako. Tunamwona Clam na Geni wako na Amanda sebleni. Clam na Amanda wanapiga story zao, wanaonekana kama ni wapenzi kweli jinsi wanavyoongea. Amanda anasema yani baba na mama watafurahi sana kuwaona, yani Geni hauwezi amini. Imechukua muda gani kwetu sisi kama familia ngojea huyu jamaa awe kwenye mahusiano tena. Geni anafurahi sana. Geni anaendelea kumwambia weekend hii mtamuona baba na mama watakuja hapa Jumamosi hii. Clam anashtuka, Jumamosi hii mbona kama baba na mama wapo nje ya nchi bado? Amanda anamjibu baba na mama washarudi nchini na wapo Ubuja, weekend hii watakuja hapa Lagos, hivyo utafurahi sana kuwaoneni pamoja. Clam anasema ila Jumamosi hii ni karibu sana, hata hatujajiandaa kuwapokea. Bana Geni anaonekana pia kumuunga mkono Clam na kusema kweli wanahitaji muda kujipanga kuwapokea. Amanda anamjibu hauhitaji kujipanga Geni, wewe pendeza tu siku hiyo basi inatosha. Baada ya maongezi hayo, Geni na Clam wanakuwa wakizungumza kwenye gari. Geni anaonekana hapana kumuuliza Clam, hutaki wazazi wako wakutane na mimi kwa sababu unaona kama stahili kutambulishwa kwao ama? Geni anaonekana pia kuumia kuwa Clam hataki akutane na wazazi wake. Clam akamjibu kuwa nikikutambulisha kwa wazazi itakuwa kama tumekuroga mambo yako zaidi, maana hilo si jambo dogo. Geni anaonekana pia kutofurahi zaidi hata zaidi kwa jibu hilo. Anamuuliza hivi kipindi naanza kupretend girlfriend, si tulipanga kuwa hadi wazazi wako nitakutana nao, unaona kama sistahili mimi kukutana na wazazi wako eh? Anashangaza sana na mtazamo wa Geni. Usichokuwa kagundua ilikuwa ni kwamba Geni alikuwa ameanza kujaa yani zaidi ni kihisia kimapenzi juu yake, na kwamba sasa hivi Geni alikuwa kashavuka mstari wa kujifanya girlfriend, alikuwa na hisia kikweli kweli girlfriend na Clam. Clam anamwambia Geni, yani unachotaka kukwambia ni kwamba hatujajiandaa kwa ajili ya kukutana nao tukiwa kama couple, na naona kama nadhani kama tunahitaji to slow down hivi. Geni alimsimulia Clarissa kuwa Clam hataki aonane na wazazi wake, na kwamba tangu alipomsikia anakataa kuwa kutambulisha kwa wazazi wake, anakuwa akihisi kwamba tofauti moyoni kwake, kwamba tangu pale amegundua kuwa kama amefall in love kwa mshikaji. Clarissa alikuwa ndio moment aliyogundua kuwa jamaa amefall love kwa mshikaji. Rafiki yake akawa anamsikiliza pale na kumpetipeti akimliwaza, usiwaze sana, huba lilikuwa limemfika pabaya Genevieve. Akaenda alikuwa na pretend lakini akampenda kweli. Basi tunaona wazazi wa Clam wapo wamefika, na Clam na dada yake wanakula na wazazi wao mezani, ila Geni hayupo pamoja na wao, wapo mezani wanapiga story hapa na pale. Mama Clam anasema tunafurahi sana, chakula kizuri sana, ila sijafurahi sana sababu sijaona Geni kwenye meza hii. Dada yako amekuwa akimzungumzia sana binti huyo. Clam alijibu kuwa Geni alipaswa kuwepo hapo, ila amepata safari ya ghafla ya kikazi na kwamba wataonana naye siku nyingine. Basi tunamuona baada ya kula msosi, Amanda anamfuata Clam na kumwakia kwa kweli. Yaani Clam, hivi inaingia akilini hata kidogo? Geni alikuwa anajua wazazi wetu wanakuja leo na kuwa ndio wangemuona, ila mara ghafla tu eti amepata safari ya kikazi. Mimi haingia akilini mwangu, haiaminiki kabisa ni kuwa kweli amepata hiyo safari ya ghafla. Naona kama ni muongo, kuna kitu hapa kiko kina usiri. Dada yake anaendelea kumchana, yani unajua mimi Geni mpaka nimefanya research kisirisiri na utafiti wangu umebaini kuwa anatoka familia nzuri sana na familia yetu inaweza kuoa kwenye ukoo wao na binti. Katika yote yale dada yake kuongea, Clam alikuwa amesikia neno kuoa tu, akamtwanga dada yake swali, unamzungumzia kuoa yani usha conclude kuwa natakiwa kumuoa. Dada yake anaibuka zaidi na kumchana Clam, hatuna muda wa kupoteza. Kama unajiona kijana sasa hivi una muda wa kupoteza ni wewe tu. Sisi tunataka uwe na mke na mtoto. Baba yetu ni mzee na harudi tena kuwa kijana. Basi tunaona kama siku ya tatu yake wazazi wa Clam wanaungana na watoto wao ili waelekee airport na kuondoka. Wakiwa bado hawajaondoka, mara Geni anafika hapo na wazazi wa Clam pamoja na Amanda wanamuona. Inabidi tu awasalimie na inabidi tu atambulishwe kwa yeye ndio Geni aliyekuwa wanamsikia. Amanda aliwasimulia. Wazazi wa Clam wanaonekana kupendezwa sana na Geni, maana mama yake Clam hadi anamuomba Geni wabadilishane namba ili waongee vizuri zaidi kwenye simu, maana hawakupata fursa ya kuongea naye kwenye safari hii. Hajivungi kweli.
Anachukua namba ya Bibi Dashi na kumpa namba yake hivyo, yani nyota ilikuwa imemwagikia Geni pale, na siku ya kwanza tu mama mke akamuelewa na akamuomba namba wawe wanawasiliana, yani hana cha zaidi ya kumprove kwa mama huyo alikuwa kashapita pita pita. Kama baada ya Amanda kuwapeleka wazazi wake airport nyumbani nyuma, tunamwona Geni akiongea na Clam akimwambia samahani, nilishindwa hata kukataa kumpa namba yako mama yako, samahani kwa kuja bila taarifa, nilizani kwamba washaondoka. Clam anasema it is okay, maana wazazi wake ndio wanaongeza muda wa kukaa hapo, walikuwa tayari wewe washaondoka. Geni anatoa funguo ya nyumba ya Clam na kumpa, akimaanisha kuwa hakuna haja yeye kuwa na funguo hiyo tena. Clam anamwambia Geni kuwa wasivunje yale makubaliano yao ya open girlfriend kwa wakati huo. Inaonekana pia kuwa somehow Clam yeye naye kaanza kuwa kama Geni, kuwa ana hisia ya kimapenzi zinachipua chipua ndani yake, ila alikuwa kama bado hajatambua na alikuwa kama anajikataa kataa hivi kwa aina hisia hizo. Tunaona Geni yuko bize kwenye simu anaongea na mama yake Clam, wanaongea mambo mengi sana kama kwamba wameshibana kwa kweli. Anapomaliza kuongea na simu hiyo, Clarissa anakuwa kafika hapo, anamtania kuwa hadi pointi aliyofikia alikuwa ni kama tayari kashaolewa na huyo Clam. Wakiwa wanaongea mara mlango unagongwa, kwenda kufungua, kumbe ni Amanda ndio anakuwa kafika hapo. Basi Amanda na Geni wanaanza kuzungumza. Amanda anamwambia Geni kuwa amekuja hapo kwa sababu ana shida na mtu pekee wa kuitatua shida hiyo ni Geni. Anaanza kumsimulia kuwa wao ni familia ya kichifu na kwamba Clam ndio mtoto wao pekee kwa baba yao anayetarajia pia kurisi uchifu huo, ila sasa hivi ili aonekane anastahili hasa kurisi uchifu huo na umri unaokuwa nao anatakiwa awe na mtoto na wewe awe kwenye ndoa, awe na mtoto awe na kwenye ndoa iliyotulia na inayoeleweka, na kwamba Clam anakuwa ni mzito kufanikisha hilo wakati muda haupo upande wao, hasa kwa sababu baba yao ni mzee sana, afya yake haiko vizuri. Geni anauliza sasa mimi nifanye nini? Amanda anamjibu kuwa seduce Clem ili alale naye na ashike ujauzito wake, na kupitia huo ujauzito lazima Clam atamuoa tu. Inaonekana kuwa njia panda kwa hilo, ila Amanda anamwambia kuwa Clam anakuwa baba mzuri sana, maana lazima atamuoa, asiwe na wasiwasi kwenye hilo. Asitoshe familia nzima tayari inamkubali kuwa awe mke wa Clam. Amanda anapoondoka, Geni anamsimulia Clarissa kila kitu. Clarissa anasema no, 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 kuwa rafiki yake asikubali swala hilo hata kidogo, asije kumtokea puani. Geni hadi anamuuliza rafiki yake, au unanionea wivu utake Clam anioe? Clarissa anasema kwamba hapana, sikuonei wivu, ila namshauri kutumia mbinu ya kujishikisha mimba ili tu Clam akuoe, kuwa hicho si kitendo cha bei rahisi sana mno na sio level za Geni. Okay, tunamwona bwana siku hiyo, siku nyingine tena Geni anapanga kumseduce Clam, anajikalisha hadi giza linaingia, kisa anajifanya he, muda unaenda hadi giza limeingia. Clam anasema kwamba wacha wamuite dereva ili amrudishe nyumbani kwake. Geni anaonekana kama anatafuta neno lingine la kuongea ili kumshawishi Clam alale hapo. Mara simu ya Clam inaita na Clam anasimama na kuongea na simu hiyo, na anatoka hapo sebleni walipokaa hadi chumbani kwake ili tu kuongea na hiyo simu. Geni anajiongeza na anamfuata huko huko chumbani. Clam anamuona Geni anamfuata chumbani, anapokata simu ili waongee naye. Geni anaongelea karibu, anaanza kumshika kifuani, mara mbusu, yani akawa anamseduce na Clam akawa anaona kabisa mtoto anataka game, akawa anaingia kwenye mtego huo bila kujua. Hapa na pale wakajikuta pia washa tupana kitandani, ila kabla mambo hayajawa mengi, Geni alimstopisha Clam na kumwambia kuwa waache wasifanye wanachotaka kufanya. Clam anakuwa haelewi inakuwaje tena, mbona ghafla Geni hataki game tena. Geni kaanza kumfungua sababu hasa ya kutotaka walale siku hiyo. Amanda ameniambia kuwa ni kuseduce ili unishike ujauzito ili unioe, yani anataka ni kumanipulate ili unioe. Clam anasikia hivyo anakasirika vibaya sana na anamjia juu, oh, kwa hiyo yote hayo ni kazi ya Amanda na kuomba uondoke, sitaki tena kukuona, ondoka. Kwa hiyo ulikuwa umekubaliana wewe na yeye wote ni watu wabaya sana. Akamfukuza Geni, Geni akaondoka pia. Clam anamwambia Amanda, kwa kweli yani wewe unamtuma mwanamke anifanyie vile, yani baada ya yote yaliyotokea kati yangu kote bado hujajifunza tu. Amanda anajitetea, ila sasa nimefanya hili Kukupush kidogo tu uoe Clam, ndio nawaza zaidi kusikia hivyo kauli ya shut up. Mimi nitaoa kwa ridhaa yangu na sio kunishinikizwa tena. Kwa bahati wewe ni dada yangu, vinginevyo ungekuwa ni mtu mwingine leo ungeimba wimbo usioujua lugha yoyote ile pale. Sitaki kabisa upuuzi uliofanya. Amanda anakuwa amenywea sana, kila siku huwa anamuonea Clam. Siku hii ilikuwa akapatikana. Nisamee mdogo wangu. Bana Clam anamjibu mdogo wangu my foot. Sikia, ukitaka nikusamee kuanzia leo usiniongeleshe habari za kuoa. Hizi habari niachie mwenyewe nishughulikie nazo, usiingilie kabisa. Clam anatoka hapo kwa hasira. Amanda pia anabaki mwenyewe na limemshuka sana, anabaki kulalama tu, ila wewe bado ni mdogo wangu tu, mimi bado ni dada yako tu, ujue Clam. Clam ana sifa zake na hataki upuuzi. Baada Clam anakuwa akasimulia rafiki zake juu ya jinsi Amanda alivyojaribu pia kumtumia Geni ili afanye naye na amuoe. Rafiki zake wanaona kuwa kweli Amanda kavuka mipaka na hakupaswa kufanya hivyo, ila pia wanasema Geni hakika pia alistahili kupongezwa kuwa waleo walisema ukweli kabla hajatimiza azma ya Amanda. Clam anasema hamna lolote, yeye na Amanda lao ni moja tu, kwamba Geni hastahili msamaha wake kama Amanda tu alivyomstahili, na kwamba Amanda ana bahati tu ni ndugu yake, hivyo hawezi kumchunia milele, imembidi tu amsamee. Bana, tunamwona Clam yuko peke yake akiwa anawaza na anamuwaza sana Geni. Simu yake inaita ni Geni, ila hataki kabisa kupokea simu yake. Basi Geni na Clam hatimaye wanakutana ofisini kwa Mr. Obus, na Geni anadhani kuwa Clam hatimaye atavunja ukimya baina yao, ila Clam anaonekana kujali biashara zaidi kuliko kuongea na Geni. Hadi bwana Obus anajaribu sana kupindisha pindisha mazungumzo kwamba kumtajataja Geni pia akimsifia sifia akizani kwamba atamfurahisha Clam, lakini ila jamaa anaonyesha dhahiri kwamba hataki lolote kutoka kwa Geni. Anapindisha mazungumzo na kuyarudisha yawe kwenye biashara. Geni anaumia sana vibaya. Geni anarudi kwake, analia lia lia ovyo ovyo, yani kama kafiwa hivi na mama yake, kumbe amepotezewa na Clam. Geni mambo amemshinda na hadi anaonekana pia anawatafuta marafiki wa Clam na anaongea nao na anawaomba wamsaidie pia kuongea na Clam, wamwombee msamaha. Rafiki zake wanamjibu wakisema, da shemeji, kwa kweli sisi tunamjua rafiki yetu, hata kubali tena, akishaamua hasemi mtu. Rafiki yetu huwa hashauliki wala haambiliki katika swala katika kusamehe hadi aamue mwenyewe. Hapo bwana, inabidi tu ujitoe, ujishushe kama kweli unampenda, umuombe msamaha hadi aamue kukusamehe tena, akusamehe tena. Suala la kujishikisha mimba ni swala linalomkwaza sana. Hapo inabidi tu umuombe kweli msamaha. Geni anaona kwamba kweli ngoma bado moto sana, inabidi tu ajikaze. Amanda akarudi tena kwa kumwomba Clam msamaha. Yani Clam haeleweki, hadi dada yake kamkazia bado hajatoa msamaha rasmi na hamsamehi, anauchuna tu. Yani kuanzia sasa hivi inabidi tu uniache niishi maisha yangu, usiniingilie tena. Yani na bado hajatoa msamaha rasmi kumwacha ahengheng tu. Hivi huyu jamaa angekuwa Mtanzania angekuwa ni kabila gani? Hebu andika comment hapo kwa unavyoona tabia zake huyu Clam, kutotoa msamaha kirahisi sana. Ungekuwa ni Mbongo huyu angekuwa ni kabila gani mshikaji? Basi tumuona Clam yuko kwake usiku, mara tu anasikia anaitwa nje. Clam, Clam, tafadhali toka nje unisikilize. Clam anajua kwamba huyo ni Geni. Anafungua mlango barazani chumbani kwake na huko gorofani, yani yuko kwenye balcony. Anasimama kwenye balcony na kutazama chini na kumuona Geni yuko hapo nje. Anafungua kweli kweli. Clam, mimi nakuomba sana nisamee Clam. Na kutafuta ile umeniblock kila mara. Nisamee Clam, sina mbinu yoyote pekee imebaki tu ya kukupata ndo hii ya kuja hapa. Kama anaona kama ameletewa kelele sana, anajibu hivi, hujui huu mtani wa uzunguni? Usiku kama huu unaniitaita hivi mtaa mzima utakuwa umekusikiliza wewe, unaniitaita, unanitia aibu jamani. Geni anaelewa na anaendelea tu kufunguka kuwa kaambiwa na rafiki wa Clam ajitoe na ajishushe ili asamehewe. Basi kweli mtoto wa watu anajifyatua na anajishusha na kujitoa kwa kweli. Clam anaona kama mambo yasiyo mengi, anamwambia okay, tufanye kama nimekusamehe basi, nyamaza, ondoka hapa, sitaki kukuona. Kisha anageuka na kutaka kuingia chumbani kwake, ila kabla hajaingia Geni anasema I love you Clam. Clam anajikuta ameshindwa kujizuia, anageuka na kurudi nyuma na kumtazama Geni akiwa pale chini.
Clam japo anahisia na Geni pia akamuita Geni, "Just go home, I don't want to see you again, just go home." Kisha anarudi tena nyumbani kwake. Geni anarudi kwa rafiki yake Clarissa, na rafiki yake anamsapoti, anambembeleza pale, anampetipete ni pale tu namna hiyo nini, maisha yanaendelea. Sasa Clam anaonekana kuwa ana mawazo kweli kweli juu ya Gen hadi anatazama mpira na rafiki zake, lakini pia akili yake wala haipo kwenye mpira, inamwaza Geni tu. Sasa Clam anaonekana yuko sebleni kwake na mlinzi anaingia akiwa na barua mkononi na kumwambia kwamba kuwa barua imewacha getini na kwamba imewacha na Gen. Clam alipojua barua imewacha na Gen, anaipokea ila anaitupia pembeni, haisomi wala nini wala nini, yani hana time, yani yeye kunusulika kung'ang'aniwa tu ili aoe. Anajiona kwamba basi ndio kakosewa sana dunia, kumbe yeye si wa kwanza kukosewa, na tena kuna watu wamepigwa matukio ya ajabu. Tunamwona Clarissa yuko na Gen. Gen pia anapakia nguo zake kwa Clarissa, anamsaidia. Kumbe Gen anaondoka Lagos kurudi kwa mama yake, na ile barua aliyotuma kwa Clam ilikuwa ni kumuaga. Clarissa anasikitika sana, kwa hiyo ndio unaondoka mazima hivyo haurudi tena, tutakumiss jamani. Gen anamjibu, hata mimi nitakumiss pia, ila lazima niondoke ili niweze kumove on. Wacha nirudi mkoani kwa mama yangu, natamani sana kupata kazi nyingine huko, hapa sitaweza kumove on na kuachana na Clam akilini kwangu. Basi tunamuona Clam yupo kwake bado, anamuwaza Gen, anaikumbuka ile barua aliyotumiwa, anatamani sana kuanza anaitazama na kuanza kuikunjua kunjua ili aitupe, ila kabla hajaitupa anaifungua na kuisoma kujua ni upuuzi gani Gen alikuwa ameandika. Anaisoma, anajua kuwa Gen alikuwa anamuaga tu kwamba anaondoka Lagos na kuwa anaenda kuishi huko mkoani kwa mama yake na anatafuta kazi nyingine tena huko. Clam alistuka sana. Tunamwona sasa Clarissa na Geni ndio wanamaliza kuzikunja nguo zao. Geni pia anaziingiza katika sanduku tayari kwa safari kuanza. Mara mlango unakuwa unagongwa na Clarissa anaenda kutazama. Geni anajilaza kitandani akisubiri Clarissa arudi. Baada ya muda Clarissa anarudi, nyuma yake anamuona Clam, anastuka sana. Clarissa anamwambia Geni, Geni, Clam amekuja hapa, msikilize anachotaka kukwambia. Kisha anatoka nje na kuacha wawili hao wanaongea. Clam anaanza kufunguka. Geni, vivi ni kweli unaondoka Lagos? Unajua hauna lazima ya kuondoka kwa sababu yangu mimi. Geni anamjibu, najua, ila nahitaji tu mwanzo mpya wa mazingira mapya. Clam anamwambia, vipi kama nikikuomba ubakie usiondoke? Vipi kama nikikwambia sitaki uondoke? Ebana, Geni anamjibu, hivi unadhani unaweza kushow up kunistopisha nisiondoke? Clam anafunguka na kumwambia Geni, vivi nashindwa kukaa bila kukuwaza wewe, kila ni fanyalo na kuwaza wewe, najaribu sana hadi nasikiliza tu. Geni, siwezi kupambana na upendo ninaohisi juu yako, ni upendo wa huba la kweli, ninachoweza kukwambia tu ni kwamba nakupenda. Geni msogelea Clam na kumbusu. Wanakuwa wamebusiana, kisha anamwambia I'm sorry Clam, anajibu pia mimi ndio napaswa kukuambia I'm sorry Genevieve. So I'm sorry kwa yote niliyokufanyia toka mwanzo tulipojuana. Amanda alikwambia uyafanye. Samahani kwa kukufanya ulie, japokuwa pia uko beautiful. Geni alicheka na kusikia hivyo basi amemsamehe na wanafurahi na kukumbatiana. Na huo unakuwa ni mwisho wa movie yetu ya leo.